Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Unaona? Tukaondoka na jamaa, nikamwambia bwana, mechi hakuna kuuza. Sababu sometimes mtu hakwambii kama kuna kuuza, lakini anakurushia taulo. Yaani kama umezidiwa.
Mm.
Nikamwambia bwana, ukifanya hivyo hapa mimi au wewe mmoja wapo atarudi Bongo amekufa. Haikuwa moja katika hivyo. Yule mtu ambaye amenipa pambano, yeye alikuwa katika management ya yule bondia. Lakini yeye ni Mwafrika ambaye asili yake ni Ghana. Ambaye katika lile pambano ulimuona kuna mzee alinibeba bonge.
Ndio, ndio.
Anaitwa Mr. Coffee. Yule mzee ni mwanasheria, lakini yuko katika kempu hizi za boxing na pia yuko kwenye kempu ya Anthony Joshua.
Ndio.
Sasa yule kuna hitilafu ilitokea kwa sababu yule bondia walimjenga wote, lakini baadaye wazungu wakaanza kumtenga katika management yake yule bondia Eggington, wakaanza kumtenga yule Mwafrika.
Yule Sam Eggington. Mm.
Wakawa kuna vitu hawamshirikishi. Kwa hiyo akawa kama amechukia. Kwa hiyo yule bondia alivyokuwa ameumia mazoezi, akawa amebadilisha mawazo, anatafuta bondia ambaye atakwenda kumpiga yule bondia ili wakose wote, amharibie malengo. Unaona?
Ndio, ndio.
Sasa ana mtoto wake alifanywa operation ya figo, ndo kama mshauri wake. Yule mtoto wake alisema, bwana, kuna bondia mimi nimemwangalia Tanzania, nimeona mafaiti yake, anaonekana ana uwezo wa kumpiga. Unaona? Baba yake anasema wakati huo mimi sikufahamu. Akawa ananiangalia YouTube mapambano ambayo yamechukuliwa vichochoroni tu, lakini jinsi nilivyokuwa nacheza ule userious wangu, akasema huyu anaweza akampiga. Baba yake akasema huyu, akasema niamini yule mtoto wake. Kwa hiyo wakabidi wamtumie yule jamaa ambaye ndo alikuwa kama mkalimani kunifikia mimi.
Mm. Ndio.
Wakanifikia, tukakubaliana. Kuja kuangalia yule jamaa rekodi yake ana nyota 4 na ni namba 8 duniani.
Mm.
Wakati huo mimi nilikuwa namba 174. Unaona? Lakini baadhi ya mabondia ambao nilikuwa nawachukulia kama mfano wa kuigwa kwangu, karibia watatu wote amewapiga mpaka wamezimia. Kwa hiyo ile ikaniogopesha sana.
Noma sana.
Lakini baadaye nikafikiria hali ya maisha pale nyumbani, mama. Nikasema hapana, hakuna ngumi isiyouma. Yaani wale aliowapiga sio mimi. Akili za wale sio akili yangu. Juu ya kuwa wale ni wazungu. Mazoezi ninayofanya mimi sio wanafanya wale. Mimi nakwenda kupigana nao. Kwa mimi mamangu akaniambia bwana, muombe sana Mungu. Nikafanya sana ibada, nikawa nafanya mazoezi. Siku naondoka, nikawa nasema kama mtu anafanikiwa katika jambo lake kwa kujituma na kwa imani na kwa mazoezi, basi mechi mimi nashinda. Unaona? Tukaondoka na jamaa, nikamwambia bwana, mechi hakuna kuuza. Sababu sometimes mtu hakwambii kama kuna kuuza, lakini anakurushia taulo. Yaani kama umezidiwa.
Mm.
Nikamwambia bwana, ukifanya hivyo hapa mimi au wewe mmoja wapo atarudi Bongo amekufa.
Kwenye nani, kwenye kambi yako eh?
Kwenye kona, kwenye kona mtu anaweza aka cancel fight tu akasema umezidiwa. Na kweli akakupigisha akanufaisha watu ambao hawatomsaidia chochote. Kwa mimi nikamwambia ile fight bwana, mimi nashinda na kuhakikishia.
So samahani kidogo. Sheria za boxing zilivyo ni kwamba wakati wewe unapigana, mtu wa kwenye kambi yako akiona kwamba umezidiwa, ana uwezo wa kurusha taulo kwenye
Haina haja ya kuwa umezidiwa. Yaani inawezekana wewe ndio unamshambulia mtu, lakini taulo ikitoka tu huko hata bila sababu, referee anasimamisha pambano kwa sababu taulo imetoka huko. Na akisimamisha pambano haulizi maswali kwa nini umerusha taulo. Yaani ikirushwa na maana fight ana cancel. Sasa yaani ni wewe na timu yako sasa mtajua wenyewe mtamalizana vipi.
Kama white flag kwenye vita, si ndio? Du.
Kwa hiyo ukisha mind pale kuna askari washapangwa na kutuliza, bwana nini umekuja kutafuta hela huku bwana, ngumi zile. Basi no. Kwa hiyo nilimwambia kabisa hicho kitu mimi sitaki kitokee. Na kama kikitokea mimi au wewe mmoja hapo atarudi Bongo amekufa. Unaona? Akasema nimeleta mabondia wengi wanajiaminisha sana lakini wanapigwa si nini. Kama basi mimi ndo nitakuwa mfano wa kwanza kukuonyesha katika macho yako na katika ulimwengu.
Mm.
Unaona?
Lakini taulo usirushe mzee wangu.
Akaniambia da, unajua unajiamini sana. Nikamwambia tulia. Akanikutanisha na ule mzee, akatupokea airport mpaka nyumbani kwake. Akaniambia bwana, mimi sikufahamu. Akanieleza ile story ilivyokuwa. Akanipeleka hospitali nikamuona mtoto wake ambaye ndo alikuwa ananiongelea.
Maskini.
Tukapiga story, akawa analia kuniona nimefika pale. Nikamwambia kwa kuwa wewe unaumwa na huwezi kuwepo kwenye pambano, nikamwahidi kwamba mimi nitashinda ile pambano kama sehemu ya kukufariji wewe katika ugonjwa wako. Kwa hiyo akalia sana kwa furaha.
Lakini mimi nikashindwa kustahimili pale kwa sababu nikahisi na mimi ningeweza kujua na hali hiyo. Nikaondoka, nikaenda kupumzika. Asubuhi nikasema kwa sababu hali ya hewa sijaizoea ya UK, nitoke kidogo nikimbie kimbie. Kwa hiyo nikasema nishike njia tu nikimbie, nikaeka alama, nikakimbia kimbia mpaka mita fulani. Baadaye mapafu yakafunguka, ikawa naona naenda tu. Umefika muda wa kurudi, nikapotea.
Oh.
Sipajui ninapotoka. Yaani najua tu njia ni hii, lakini mitaa sijui ni mtaa gani. Na sijui nilijiaminisha na nini wakati natoka. Sasa muda wa kwenda kupima uzito umefika. Jamaa wananitafuta hawanioni. Alafu sina simu.
No.
Sipatikani. Lakini sasa wakahisi jamaa kachimba nini? Lakini sasa mbona pasipoti kaacha, vitu vyote kaacha. Mwanae mmoja akasema mimi nimemuona asubuhi kama katoka anaenda mazoezi. Sasa anaenda mazoezi anapajua wapi huku? Wakawa wanaambiana yule Mtanzania na yule jamaa. Kwa yule jamaa ikabidi achukue gari aingie barabarani, akawapa watoto wake watano baskeli, wakaanza kuingia mitano na nitafuta. Mimi naenda narudi karibia mara tatu. Kila sehemu nikifika hapa nilipita hapa, lakini hey, kunafanana sana.
Alafu kunafanana kinoma.
Anakaa Chelmsford, kote kumefanana kama sijui wapi.
Mm.
Nikawa imenichanganya sana. Baadaye nikawa nimekaa sehemu hivi, sema dai bwana, ungeona fungu la kukosa bwana. Nikawa najiambia hivyo, nimeshika magoti hivi, yani nimetoka huko pambano nimekuja likosa nishafika kwao.
Eh.
Mara akanipigia honi jamaa, vipi bwana? Wewe vipi umetoka asubuhi? Akaanza kunigombesha. Nikamwambia bwana, mimi nilienda kukimbia. Ulienda kukimbia unapajua? Nikamwambia anapajua, address yake ninayo pale. Yaani nikajitetea nisionekane mjinga kwa nilichokifanya.
Eh.
Panda kwenye gari twende. Nikamwambia wewe nenda, mimi naja kidogo kidogo. Unaona? Nikajiaminisha hivyo. Mpaka tukafika sehemu ya kupima uzito. Tulipofika katika hoteli ile, magari akaja akatuchukua yakatupeleka sehemu ya kupima uzito. Ndo mara ya kwanza na furahi maisha ya kiboksa.
Mm.
Naona nimepakizwa kwenye gari ambayo sijawahi hata kuliota. Na watu wamekaa kwa ajili yangu, tukapima uzito, nikaonana na mpinzani wangu kwa mara ya kwanza.
Mm.
Basi nikarudi zangu hoteli, nikatulia, nikawa naomba muda ufike. Lakini masaa nikaona naenda mbio sana yani kukimbilia lile tukio lile. Na jamaa alipania kweli.
Eh.
Unaona? Na yule jamaa aliniambia kwamba bondia unayecheza naye ni bondia ambaye hajawahi kupigwa knockout.
Mm.
Ni bondia ambaye harudi nyuma, yani mwili wake mdogo lakini ana moyo mkubwa sana. Kwa hiyo ukifanikiwa kumpiga huyo, ndio umefungua milango yote ya maisha yako.
No.
Mimi nakuamini sana katika akawa ananiambia hivyo. Nikaamka kwanza, nikabidi niswali, nikasema Mungu, mimi pambano nashinda. Kama wewe upo haufi na jitihada ya mtu unaiona, mimi pambano nitashinda.
Mm.
Na raundi ya pili ya malizi kama nilivyosema. Basi mimi nikasali nikalala. Baadaye nikaoteshwa ndoto ile pambano nimeshinda.
Wacha.
Nikashangilia sana. Alafu ile kushangilia naamka ndo nasikia mlango unagongwa, watu ndo wanaenda.
Unaenda kupigana kweli sasa.
Kwa hiyo nilitamani ile ndoto ingekuwa ndo kweli, tukawa tumemalizana pale, unaona? Basi nikaingizwa kwenye gari, nikawa naenda, tumbo linaniuma sana. Kwanza nilikula tende na maziwa. Sasa Uingereza wana tende zao tofauti na za kwetu. Zile tende nilivyokula zikanichafua tumbo, nikaanza kuharisha.
Mm. So ulikuwa muoga tu.
Yaani ile tende ilinichafua.
Okay.
Yaani uoga ulikuwepo na uoga wa tende ulikuwepo. Kwa hiyo nikawa naharisha vibaya sana.
Maskini.
Wakanipa dawa za kule nikameza, lakini hazikunisaidia. Wale Nigeria unajua sijui Mgana yule wana madawa ya asili asili, akaniletea chupa la maji uhai kama la lita moja ile. Kuna dawa akanipa ya mitishamba nikainywa. Salama nimekuja kupata choo baada ya siku 14. Hey, sio mchezo, yani sio mchezo.
Jamaa alimaliza kabisa.
Kama na ujauzito vile, kwa sababu nimetoka Ulaya sijapata choo mpaka Dodoma, wanaitwa Ikulu, bungeni, si nini. Ngoja kupata choo Bongo. Unaona? Kwa hiyo ile pambano sikufanya makosa, ndio ikawa kama vile ilivyotokea. Baada ya pale zikaja ofa nyingi sana, lakini tayari hali ya mama yangu ilikuwa sio nzuri, napigana tayari na stress kujua mama hali yake mbaya na nini.
Mm.
Lakini pia sikujua mimi nimepanda renki kiasi gani. Unaona? Lakini baada ya kuwasiliana na washikaji zangu Bongo huku, ndio nasi bana huku hakufai, sauti za watu zimekauka huko shangilia.
Mm.
Unaona bwana kuna hivi na hivi na hivi. Naangalia interview naona mama anahojiwa na nini, ana injury zile.
Mm.
Nikamwambia bwana bi mkubwa anaumwa, mimi nataka kurudi. Ah, kuna mkataba hapa kwenda kwa Mayweather sio na nini.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.